Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin wa ashhadu an la ilaha illallah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na darasa yetu hii ya kuzingatia rasail message ambayo kwamba zimo katika Suratu Al-Hujurat. Kama nilivyokuambieni, Qur'ani ni kitu kipana sana, kwa hivyo tunalochukua ni yale mambo ya juu juu tu, si mambo ya ndani sana yatakayotufaa katika maisha yetu ya kila siku kama ni Waislamu. Ama tafsiri ya ndani, kwa hakika hilo ni jambo pana sana na wanaliweza wenyewe mabingwa. Kama nilivyokuambieni kwamba katika darasa ya mwisho kwamba kuna mambo ambayo kwamba yametajwa katika sura hii Al-Hujurat ambayo kwamba tunatakiwa tuyatende ili kupatikane ule umoja wa Waislamu, kwamba Waislamu ni kitu kimoja. Na kuna mambo ambayo kwamba tunatakiwa tuyaache ili upatikane huo umoja wa Waislamu. Mambo ambayo kwamba tunatakiwa tuyaache ni yale ambayo kwamba yanasababisha bughdha na chuki baina ya Waislamu. Na haya bila shaka si lazima kwamba yote yatajwe. Mwenye akili huwa anafahamu kwa ishara. Ukitajiwa kitu kimoja tayari umeshafahamu kwamba 100 yote ambayo kwamba yako mfano wa yale, basi hutakiwi uyatende. Yaani ukikatazwa kitu kimoja, basi 100 na 1000 ambayo kwamba ni mfano wa lile ulilokatazwa, kana kwamba umeambiwa kwamba na hayo usiyatende. Kwa hivyo mukhtasari wa haya ni kwamba kila ambacho kwamba kinaweza kusababisha chuki, ugomvi, bughdha baina ya Waislamu, basi hicho kinatakiwa kiepukwe. Kama umelifahamu hilo, basi utakuwa umefahamu kwamba bado Waislamu tuko mbali mno na kitabu chetu. Kwa nini Waislamu mpaka leo wawe wanauana, ukiachilia mbali kugombana, wanauana mwanadamu, kwamba bado hichi kitabu hatujakitendea kazi, tuko pale pale. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, kwamba ewe na mtume akasema kwamba ewe Mola wangu, kaumu yangu wamekihajiri kitabu hichi, wamekitupa, wamehajiri Qur'an. Bado tuko pale pale na bado tuko pale pale. Insaha ni Nabii sallam kwamba alislam jaa ghariban wa sayaudu ghariban, Uislamu bado ni mgeni, kwa maana kwamba hatutendei kazi. Na tafsiri ziko nyingine za hadithi hii, ikiwa hadithi hii ni sahihi. Kwa hivyo aya inayofuata inaeleza mambo ambayo kwamba moja ya mambo ambayo kwamba tunataka tuyaache. Ni lipi hilo? Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum, enyi mlioamini. Ibn Mas'ud anasema kwamba ukisikia wito huu, enyi mlioamini, basi jitayarishe vizuri kusikiliza. Hapo kuna katazo kubwa litakatazwa au amri kubwa itakayoamrishwa. Kwa hivyo na hapa Mwenyezi Mungu katuita kwa wito wa imani ili tuweze kuwa na attention tayari, tuko tayari kusikiliza kitu kikubwa kinachokuja. La yaskhar qaumun min qaumin. Qaumi hapa kwa maana ya wanaume, na hii imekuja katika lugha ya Kiarabu. Qaumu wakati mwingine hutumika kwa maana ya wanaume na wakati mwingine kutumika watu wote. Hapa imetumika kwa maana ya wanaume, kwamba wanaume wasiwafanyie maskhara wanaume wenzao, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, Wanaume wasiwakejeli wanaume wenzao. Kwa nini? Hujui kwa Mwenyezi Mungu huyo mtu ana daraja gani wewe? Unamdharau mtu, hujui wewe kwa Mwenyezi Mungu ana daraja gani. Unamuona tu anakwenda anarudi, lakini hujui kwa Mwenyezi Mungu ana daraja gani. Na kuna wakati wengine subhanallah, hapa duniani Mwenyezi Mungu anatuonesha yani watu ambao kwamba tunadharau, halafu wanakuja kutubainikia kumbe ni mtu mkubwa sana. Mungu analeta ishara zake za kuonesha huyu mtu mkubwa, pengine baada ya kufa, siku ya kufa kwake, au hutokea kitu chochote kile tofauti na vile ambavyo kwamba tunadhania sisi. Mwenyezi Mungu anasema asa an yakunu khairan minhum, huenda hakawa hamna wadharau hawa, basi wao ni bora zaidi kushinda hao, kushinda nyinyi au kushinda wao. Wala nisa'un min nisa'in, hal kadhalika wanawake nao wasiwadharau wanawake wenzao. Unajua tuna hususan wanawake ni haiko zaidi yani, sote wanawake na wanaume, kwa sababu duniani leo vipimo vyetu ni hivi, mambo ya material, madi. Yule mzuri wa sura, mweupe, anasinga, ndo utamuona mtu wa maana. Au kinyume chake, watu wengine si kinyume chake, lakini vipimo vyetu chengine ni kwamba yule ana mali ndio basi mtu wa maana, yule hana maana. Yule mbaya wa sura hana maana. Yule ana cheo ana maana, yule hana cheo hana maana. Hivi ndio vipimo vyetu, vipimo vile vile ambavyo kwamba walikuwa wakipimia makafiri, ndio na sisi tunapimia hivyo hivyo. Maana yake kusoma katika Qur'ani katika sehemu kadhaa kadhaa utakuta kwamba walikuwa na makafiri wanapima watu kwa vipimo vya mada, kwamba wao wanachukua mtu ana pesa nyingi. Ndio maana wale watu kule walipoambiwa na kwamba inna Allah qad ba'atha alaykum Taluta malika, Mwenyezi Mungu kwa kumfanya Talut kwa ndo mfalme wenu, wao wakasema anna yakun lahul mulku, vipi atakuwa, kwa nini awe ndo mfalme? Itakuwaje ufalme uwe wake? Wala yutasaata min almal, hana pesa huyu maskini ya Mungu. Kipimo chao nini? Ni maskini ya Mungu na nani? Na utajiri. Na si leo imekuwa tumerudi hapo hapo. Kipimo chetu huyu maskini, huyu tajiri, huyu mweupe, huyu mweusi, huyu Mwarabu, huyu Mwafrika, huyu Mhindi, huyu Mzungu, tuko pale pale. Kana kwamba hii risala ambayo kwamba tayari tumeshaishi nayo kwa karne 15, kana kwamba haikutufika risala hii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa anasema hivyo kwamba msifanyane dharau. Asa an yakunna khairan minhunna, hawa wanawake mnawadharau huenda ikawa ni bora zaidi kushinda hawa kwenye kudharau. Halafu akataja mambo mengine hapa ambayo kwamba pia tunataka tuepuke. Mambo mengine haya tuyaache inshallah katika darasa inayotangulia, kwa sababu kama nilivyokuambia darasa letu hizi ni fupi fupi, lakini kwa hapa tutasoma tu kwa ujumla, alafu tutaelezea katika darasa zinazotangulia inshallah. Mwenyezi Mungu anasema wala talmizu anfusakum, musitiane aibu, msijitie aibu. Kujitia aibu ukaanza kumtia mwenzako aibu, kile kile yenyewe kifupi sijui, au kile hakina pesa, kile hana hichi, ana aibu fulani na kitu kadha au kadha. Mwenyezi Mungu anasema hilo msifanye. Wala tanabazu bil alqabi, mkaanza kuvutana nini, pia msitupiane majina mabaya mabaya, alqab mbaya mbaya zile. Bisa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman, ni jina baya la ufasik badala jina la imani. Ufasik ni jina baya sana, kuonesha kwamba atakayefanya hivyo basi kana kwamba yeye ni fasik, ametoka katika ile taa ya Mwenyezi Mungu. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kumaliza aya hii amesema kwamba sibabul mu'min fusuq wa qitaluhu kufr, kumtukana Muislamu na kumtukana sasa lazima umtukane matusi ya nguoni, mambo yote yale ambayo kwamba kwa kawaida ni ya kumdharaulisha na kumtweza, maneno hayo katumia, basi Mtume anasema kwamba huo ni ufasik, kufanya hivyo ni ufasik. Na kumtuka na kumpiga vita Muislamu ni ukafiri. Kumtukana ni ufasiki na kumpiga vita ni ukafiri.
Anaendelea Mwenyezi Mungu anasema kwamba waman lam yatub fa ulaika humu dhalimun, wale ambao kwamba hakutubia basi hao ni madhalimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ameeleza hii habari ya Waislamu kwamba wasidharauliane, na akataja jumla ya mambo ambayo kwamba tunatakiwa tuyaepuke ili kujenga nini? Ule umoja wa Waislamu. Mtume alikuwa anahimiza sana hii kwamba Waislamu ni ndugu, Waislamu ni ndugu, Waislamu ni ndugu, Waislamu ni ndugu. Mpendee ndugu yako unachokipenda kwa nafsi yako, namna hivyo yani. Alikuwa udugu wa damu kama Qur'ani katika sehemu kadhaa kadhaa inavyoeleza, udugu huu ni daraja ya pili, kwa maana kwamba kwanza udugu wa dini. Ndugu yako wewe akiwa si Muislamu, basi huyo huwezi kumfanya kwamba ni bora kushinda ndugu yako yule ambaye kwamba dini yenu ni moja. Huyu ndio ambaye kwamba udugu wenu utaendelea duniani na akhera. Taban ndugu wa damu ana haki yake, na akiwa ni Muislamu atakuwa na haki mara mbili kwako wewe. Lakini udugu wa kwanza kuzingatia ni udugu wa imani. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake alisema, la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadhu wala tadabaru, musifanyiane hasadi, musifanyiane hasadi. Hadithi hii kana kwamba haikutufika katika jamii. Hasadi imekuwa katika nchi zetu hizi ndio culture. Sisi hapa tuna culture ya hasadi. Mtu anakuhasidi kwa kitu kidogo basit jiddan. Wala tanajashu, usije kwenda sokoni pale kwenye mnada, ananadia yule shilingi 20, wewe ukasema 30, kumbe hutaki kununua, lakini unataka mwenzako atie 35 upate kumtia katika mtego. Mtume anasema la, usifanye hivyo, wala tanajashu. Wala tabaghadhu, msichukiane. Wala tadabaru, msipiane nyongo. Yani huyu anampa mgongo huyu, anampa mgongo huyu, msifanye hivyo. Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, mwenzako anapokwenda kufanya biashara fulani pahala, biashara fulani, usende wewe ukauza na wewe katika juu ya biashara yake, kama unataka kumkatia riziki yake, usifanye hicho kitu. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja Mwenyezi Mungu ndugu. Almuslim akhul muslim la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu, Muislamu ndugu yake ni Muislamu, hamdhulumu, hamwachi mkono. Halafu ndo hapa akasema wala yahqiruhu, ndo maudhui yetu, wala hamdharau, wala hamdharau Muislamu, hamdharau Muislamu. Halafu akasema Mtume sallam kama bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim, inatosha Muislamu kwamba kafanya shari kubwa ikiwa atamdharau ndugu yake Muislamu. Kullu almuslim ala almuslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzake basi kaharamishiwa mali yake, asimnyang'anye mali yake, asimwage damu yake, asivunje heshima yake. Jamani, utaona jinsi ambavyo kwamba tuko mbali mno na mafunzo ya Mtume katika mustawa zote, mustawa ya mtu mmoja mmoja, mustawa wa dola, mustawa wa dola. Yatazame yaliyotokea kwetu Zanzibar huko katika zama hizo za 64, itizame na hadithi hii inavyosema, kana kwamba hakutujia Mtume au kana kwamba hii hadithi ilikuwa haijulikani, na mpaka leo kwa hakika hali bado iko namna hiyo. Abu Dharr katika masahaba Mtume SAW sallam alikuwa na mfanyakazi wake. Sasa siku moja, najua masahaba ni masahaba, watu wakubwa sana, lakini wao kwa upande mmoja walikuwa na hali mbaya sana ya ujinga kushinda sisi. Yani wao walitoka katika ujinga ujinga kabisa. Uislamu ukawalea ukawalea mpaka kufika daraja hiyo, wakawa wao ni watu bora kushinda watu wote. Lakini mwanzo hatupingi kwamba masahabu mwanzo walikuwa ni wajinga sana, yani Uislamu ulipowafikia wamefikia tu wanaabudu masanamu, wanaabudu nini, hawajui chochote, wanajua wao basi mambo ya kijingajinga kabila nini, basi hivyo tu.
Kwa hivyo Abu Dharr siku moja akamtia ila mfanyakazi wake, kwa sababu mama yake yule mfanyakazi ni mweusi, akamwita ya Ibn Sauda, ewe mtoto wa kijakazi cheusi we. Yule akaenda kashtaki kwa Mtume. Mtume alighadhibika vibaya sana, na akamwambia Abu Dharr maneno mazito, akamwambia ya Abu Dharr, a'ayyartahu bi ummi, ya Abu Dharr, umemtia aibu huyu kwa sababu ya mama yake? Unamtia aibu kwa sababu ya mama yake? Innaka mru'un fika jahiliya, wewe hakika wewe ni mtu ambaye kwamba ndani yako kuna ujinga, mjinga bado wewe. Ilikuwa bado risala ya Uislamu haijawatwanga masahaba wakati huo, lakini walillahi alhamdu, wamefika wakati kwa wao ndio vigezo vyetu, wao ndio kada maimamu wetu. Hawajali tena Mwarabu wala si Mwarabu wala Mwafrika wala si Mwafrika. Mtume kawalea na Qur'ani imewalea sawa sawa. Kwa hivyo utajua kwamba sisi bado hatujajilea kwa malezi ya Kiislamu, kwa malezi ya Qur'ani bado. Kwa hivyo katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, risala moja, anatukataza kudharauliana kwa misingi yote. Utakayemdharau mdharau kwa msingi wa dini tu. Tumefahamiana eh? Tena hukati kwa sababu hujui ataishia vipi, lakini kwa wakati ule tu kwamba anafuata dini sio sawa au anakwenda mwenendo sio sawa, lakini usije kumdharau mtu kwa sababu ya pesa, kwa umaskini wake, kwa sababu ya kabila yake, kwa sababu ya rangi yake na mengineyo, ambayo kama ndio mara nyingi vigezo vyetu katika kudharauliana. Tutaendelea inshallah kuzitazama sehemu nyingine za aya hii ambazo kwamba ni muhimu vile vile, labda ni sehemu mbili inshallah tabaraka taala. Message gani ipo ambayo tunaipata ndani yake? Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.